Watu wanaiba kokoa zikiwa mashambani, au pengine ukianika, pengine umetoka umeenda mjini unakuta kokoa zimeanuliwa na aliyeanua humjui.
Watu wanawahi kuchukua hizi kokoa bado mbichi, ni changa, pia wanazichemsha. Mbinu nyingine wanachemsha, wanachoma na moto chini, labda wengine wanakwenda kuuza kwa sababu kipato ni cha juu. Mtu anaona akipiga lita mbili zake kipata shilingi 10,000, 30,000 inamtosha. Kwa mashamba ya kokoa sasa hivi wakulima wa kokoa wanalala nje. Aisee, wanalala nje kwa sababu ya kulinda mali zao.
Kwa sababu wanafahamu yale matunda, akiona kama tunda limeiva ambalo liko tayari kunani kuchumwa, yeye anakuja na miiba, anachukua miiba anachomeka kwa kila tunda. Akichomeka miiba kwa kila tunda, utakuta usiku ndio anakuja kuchuma, sababu amepita mchana kuchomeka kwa kila tunda ile ule mwiba. Kwa hiyo baadaye usiku atapitia yale matunda, anaanza kupapasa, atakuta ile miiba ambayo amefanya alichomeka mchana, ndio anajua kwamba hapa ndio kuna tunda ambalo limeiva, ndio yuko tayari kuchuma ile tunda na kuondoka nayo.
Nimezungumza na Inspector Mwaitunge ambaye ni afisa polisi jamii wa kata ya Itunge. Tumekubaliana tunaanzisha klabu za ulinzi, na mimi walichoniomba ni vifaa ambayo ni makoti ya reflector na tochi na filimbi. Kwa haya tumekubaliana, ambao nafikiri ndani ya siku mbili tatu zijazo nitatekeleza hayo ili wananchi wa Itunge wasiibiwe tena kokoa. Kokoa sasa hivi imekuwa ni mali, ni kama dhahabu. Kilo moja 26,000 ni kitu kikubwa sana. Kutoka 6,000 mpaka 26, muongezeko wa shilingi 20,000 ni ongezeko kubwa sana ambalo limewavuta wengi sasa kuanza kuiangalia kokoa kama ni sehemu ya kujipatia kipato hata cha bandia ambacho sio sahihi.